ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وبعد. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena nitoe shukrani zangu za dhati hasa kwa Sheikh Yusuf Abdu ambaye ni imamu wa Masjid Ibrahim ala muqaddimati tayyiba ambao ametoa, na ningependa kumwambia Sheikh Yusuf Habibi kwamba mimi mzaliwa wa Kenya na mimi ni mtu wa Mombasa, na hii mitaa yote hii naijua. Sheikh Yusuf, mimi nimeondoka Mombasa mwaka 99 kwenda Zanzibar. Niliondoka rihla daawiya, mimi na shekhe mmoja akiitwa Ali Abubakar, anakaa Mwandoni, mara nyingi alikuwa akikaa pale, na kijana mmoja Sheikh Omar Lali alikuwa Mahad Kisauni. Tukaenda Dar es Salaam kwa ajili ya da'wa, alafu tukacross tukaenda Zanzibar, tukakaa kama wiki mbili, na kwa sababu safari ya da'wa ni safari ya kheri, watu wa Zanzibar wakasema itabidi ubaki na sisi hapa. Na wakati huo mimi nilikuwa mwalimu Islamic Teachers Training College Mikindani. Mwaka huo nimejiunga pale mwaka 99, mwaka 95 mpaka 99, na baada ya hapo ndo sikurudi tena Mombasa kama nyumbani na kuja kama mgeni. Kwa hiyo nafurahia ndugu zangu mkinipokea tena, naomba mahaba yazidi kati yetu. Pia ningeomba radhi, sauti kidogo imeleta mgogoro kutokea wiki hii yote, lakini nakuombeni mniazime masikio yenu biidhnillah, sio mnipe mimi. Airuni adhanan wa'iya wa quluban saghiya, niazimeni masikio yenu wakati tunazungumza. Naomba kusikilizwa, na kuomba kusikilizwa haina maana mimi ninajua kuliko nyinyi, isipokuwa naomba munisikilize kama mlivyosema mgeni. Kwa hiyo ikramu yenu ambayo nataka kutoka kwenu ni kunisikiliza, kunisikiliza kwa masikio ya nyoyo, kwa sababu kadhia tunayotaka kuizungumza inatuhusu sote na ni kadhia hara inayomhusu mwanamke ambaye ni mama yetu. Nimesema masikio ya nyoyo kwa sababu kuna masikio ya kawaida na masikio ya nyoyo. Unaposikiliza jambo kwa masikio ya kawaida, inawezekana ukawa unasikia lakini husikii, na unapokutizama kwa macho ya kawaida unawezekana ukawa unaona lakini huoni. Ndio maana Allah akasema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Inawezekana ukawa mtu ana macho lakini haoni, ana nyoyo hafahamu, hatambui, ana masikio lakini hasikii. Na vile vile masikio unaweza ukayaregesha mpaka karibu na mdomo wa mtu, lakini kama moyo umetia kufuli husikii. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hakusema adhan. Na ndio maana Shauqi akasema, laqad analtuka udhnan ghaira wa'iyatin wa rubba mustami'in walqalbu fi samami, nimekupa sikio lisilosikia na huenda ukawa unasikiliza lakini moyo umepofuka. Kwa naomba kusikilizwa biadhani alqulubi qabla adhani aljawarih, lianna qadiyatana Qadiyatu ummina, mama ambaye ametulea, amepata daraja tatu, amepata ikram kubwa katika dini. Bwana Mtume alimpa heshima kubwa mama, na ulimwengu pia unamtambua mama, kwa sababu anasema behind every successful man there is a woman. Nyuma ya kila mtu ambaye amefaulu, amefanikiwa, yuko mama. Wao walisema tu mwanamke, lakini ndio huyo huyo mama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza sisi Waislamu kwa masikizi ambayo tutampa kupitia katika Qur'ani yake kuhusu utukufu na ubora wa huyu mwanamke. Hata sura nzima katika Qur'ani imeitwa Suratun Nisa kwa umuhimu wa kadhia za hawa watu wanaoitwa wanawake. Ndugu zangu, mwanamke wetu wa leo ni mwanamke ambaye amekosa mustakbal, na mwanamke wetu wa leo ni mwanamke asiyejitambua, ni mwanamke ambaye amekosa mizani ya maisha, hasa maisha ya kidini. Na sisi kama Waislamu ndo masulin, kwa sababu wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Allah anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Sisi ndo wasimamizi wao. Kwa hiyo tumewekwa kama wasimamizi tuwasimamie katika kuwafikisha ile level ambayo imetangazwa kwamba ndiyo inayowastahiki. Wakiwa hawakufika pale, lawama la kwanza au suala la kwanza ataulizwa mwanamme ambaye yeye ndo mlezi wake, na alafu huyo huyo mwanamke ndo mlezi wa mwanamme. Kwa hiyo tumlee yeye ili apate kutulea sisi, ba'dhukum min ba'd. Na huyu mwanamke ni kama silaha iliyo na makali mawili. Wanasema almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni kile kisu chenye kupata huku na kule. Kikitumiwa katika halali basi kinasibu na watu watafika. Mwanamke akitumiwa katika jambo la kheri mambo yatakuwa. Wa in istumila fil harami akala al-akhdar wal yabis, na ikitumiwa silaha hiyo katika haramu, kilichoiva itachukua na kibichi itabeba, itakwenda kutumia mbele huko. Kwa hiyo mwanamke ni silaha ambayo ukiitumia kokote itasibu. Sasa ni sisi tu tunaitumia katika mambo gani? Ndiyo maana Mtume wetu Muhammad wakati analizungumza suala la elimu ambalo ndo suala la mwanzo, fa'lam annahu la ilaha illa hu, jambo la mwanzo jua, jambo la mwanzo kuwa na elimu. Alipoilingania elimu na kuitangaza kwa waumini, aliitangaza kwa usawa kwa wote wawili, cha kike na cha kiume. Akasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Hadithi hii ahfadhuhu ana wa tahfadhuhu anta wa yahfadhuhu jami'ul muslimin. Ni hadithi ambayo yatadawal fi afwahi almu'minina jami'an. Kutafuta elimu ni faradhi, ni lazima kwa Muislamu mwanamme na Muislamu mwanamke. Khatabahum ala haddi sawa, usawa kwa elimu. Ukiwa nayo wewe baba, ukiwa nayo wewe mama, ukiwa nayo wewe mtu mmoja mmoja, akiwa nayo yule na huyu, anapaswa kuifanya ndiyo chimbuko la maisha ya kiumbe yeyote atakayetokana naye, akiwa ni mwanamke, akiwa ni mwanamme. Auliyaul umur, mababa, makaka, ndugu, tufahamu kwamba Mtume suala la elimu amelifanya kwamba ni suala la watu wote ala haddi sawa. Kama kuna kusomeshwa wanaume peke yao, wanawake wakanyimwa, tunaiendea kinyume hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iwapo wanaume leo ndo wameendelea katika elimu mbalimbali, baba akawa amestrike kumsomesha mtoto wake wa kiume tu, mtoto wa kike akasema huyu anangoja mume.
Lazima ujue kwamba katika Uislamu Mtume pia amefundisha fiqhul aulawiya. Mtume amefundisha fiqhi ya kuchagua. Kuna jambo linakuja fast, lingine linapaswa lisubiri kwanza. Elimu should come first kwa kila kiumbe cha kike na cha kiume. Na Mtume alitufundisha haya kwa sababu anajua watu wanaweza kuja wakachanganya mambo. Na ndio maana katika falsafa ya Mtume maisha yake alikuwa anachunga sana fiqhul aulawiya. Ndio maana tunaambiwa ma khuyira rasulullahi baina amraini illa ikhtara aisarahuma. Hakuambiwa chagua Mtume kati ya mambo mawili, ila atachagua lilokuwa jepesi kwake, kwa sababu anajua fiqhul aulawiya. Na ndio maana ulama katika qaida dhahabia wakasema idha ijtamaa dararani yurtakabu akhafahuma darara, yakikusanyika madhara mawili unapaswa kulichukua lilokuwa na madhara madogo ili ulitekeleze, ikiwa ni wajibu wako kutekeleza moja kati ya hayo. Na hivyo hivyo fiqhul aulawiya inakwenda katika kila sehemu, kila uwanja. Elimu ni suala la lazima la mwanzo ambalo mtoto wa kike na wa kiume anapasa apewe na wazee wake, na utakuwa umemdhulumu sana mtoto wako kama umemnyima elimu, na utakuwa umewekeza mahala pake kama mtoto umempa suala la elimu. Sasa tujiulize, big question mark ni kwamba watoto wetu wa kike au wanawake zetu au bil ahra wake zetu au mama zetu, kweli tumewafanyia favor katika suala hili la elimu? Kweli tumeshughulikia suala la elimu kwa wanawake kama tulivyolishughulikia kwa wanaume? Kiwango gani tumefika? Wanawake tumewadhulumu sana na bado wanaendelea kudhulumiwa na jamii ya Kiislamu, kana kwamba mtoto wa kike hahitaji kusomeshwa, si elimu ya dini wala ya dunia tunavyotangaza. Na ikiwa elimu zote mbili mwanamke tumemnyima, tutarajie nini? Kwa sababu mwanamke ndo mlezi. Al-ummu madrasatun in a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyiban a'raqi. Mwanamke ndo shule, mwanamke ndo college au university yoyote ni mwanamke. Ikiwa umemwelimisha mwanamke, ina maana umeelimisha taifa au jamii, sababu yeye ndo atakayezaa, yeye ndo atakayelea, yeye ndo atakayetunza. Wewe unahangaika sharqan wa gharban, wa hiya turabbi auladaka fil bayt, na ile atakavolea ni kwa sababu ya taalimu alizozipata yeye. Kama takunu almadrasa yakunu almudarrasu la, ikiwa mwalimu alivyo ndo taswira itakayokuja kuwa juu ya mwanafunzi wake daima. Kwa hiyo walimu wote wakuu ni akina mama ambao elimu hatukuwapa, ni akina dada ambao tuliwadhulumu tukawanyima. Kwa hiyo matokeo yake inatokezea kwamba kila kinacholelewa na kutokezea kimekuwa kinadharau suala la elimu, kwa sababu yule alokuwa ameproduce ile kago hakuipa umuhimu elimu na alidharau na hajui umuhimu wake. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kubadilika, wa kuwasomesha kwa nguvu zetu zote wanawake, na kama mtu alikuwa akisomesha azidishe maradufu, asifike pale alipokuwa akifika akiona imemtosha elimu hii, basi imetosha. Idha ghamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujumi, wasema ukizama katika kulifanya jambo zuri usitosheke na hapa hapa, useme mi hapa hapa pananitosha. La, fika mpaka kwenye nyota, fika mpaka huko anakofika. Angalau ukiingia katika miji ya Waislamu sema hapa sasa hivi kuna dakatira kadha, kuna profesa kadha, kuna muhandisin kadha, kuna ulama kadha, kuna ahlu sharia kadha, kuna yani, iwe ni watu wanahesabika katika kila mahali, kwa sababu wamelipa suala la elimu kipaumbele. Na zamani nchi ilikuwa ikiwa na mizinga, ikiwa na mabomu hatari, ikiwa na silaha, ndio nchi iliyoendelea na inaogopewa. Lakini leo more advanced country ni ile iliyokuwa na wasomi, watu waliobobea katika funun mbalimbali, katika ulum.
Hizo ndo zinaogopewa na zinakwenda mbali sana katika kutizama mambo na kuendelea haraka haraka. Elimu ndiyo ufunguo wa maisha. Hili ni neno linalopaswa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Ikhwata al-iman, najua dada zetu hawapo, lakini ujumbe utawafika. Mimi nataka niwaonyeshe dada zangu, mama zangu kwamba Mtume wakati yuko hai alijua hili suala litakuja kupuuzwa, akalizungumza mapema. Ndio maana tunaambiwa tarakana Rasulullahi fi mahajjati albayda lailuha kanahariha, alituacha mahala palipokuwa na mwangaza kabisa, hakuna la halali isipokuwa amelihalalisha, amelibainisha, la haramu akabainisha, zuri akabainisha, kila kitu akakiweka sawa mahala pake. Akaondoka akasema, taraktu lakum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, mimi nimeondoka lakini nimekuachieni mambo mkiyakamata vyema hampotei. Kitab Allahi wa sunnati, nimeacha kitabu cha Qur'an na sunna, hadithi zangu, na humo nimebainisha kila kitu. Katika kubainisha kwake ilikuwa ni indication kubwa kwamba Mtume i'tana bin nisai awalan qabla ar-rijal, kwa sababu anajua hawa tutakuja kuwatekeleza, tutakuja kuwateketeza katika mahala na kuwatelekeza katika ujinga na kuwatelekeza katika mambo yasiyofaa. Akasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Hii ilikuwa ni jambo la mwanzo kuhusu kuwalea wanawake vizuri. Jambo la pili, ikumbuke hadithi alipowaambia Waislamu, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwanyang'anye fursa ya kwenda misikitini wanawake, msiwanyime ruhusa. Wakiomba wanakwenda msikitini, wapeni ruhusa. Limadha? Lianna rasula alima anna almasjida muassasata at-ta'limiyati alula. Mtume alijua kwamba Islamic Foundation ya mwanzo ambayo itatoa education ni msikiti. Sasa kumnyima mwanamke fursa ya kwenda msikitini ni kumnyima haki ya kwenda kupata elimu. Ndio maana akawaambia sahaba zake, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie wanawake kwenda msikitini. Akikwambia naenda kusali, mwachie ende. Japokuwa fursa hizi sasa zimekuwa lazima uzitizame, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna wimbi la wari wajane, naenda msikitini, naenda kusali tarawih. Akitizama kwenye tarawih hayupo, na nyumbani hayupo, humo njiani amepotea. Hili linaingiliwa, linavurugwa na yale makusudio yanakosekana. Lakini lengo la Mtume alipojua kwamba elimu inapatikana msikitini, aliposema Allah subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kanat albidayatu masjidan wan nihayatu masjida. Mwanzo wa safari msikiti na mwisho wake msikiti. Sababu at-tarbiyatu alhaqiqiyatu alula lan takuna illa fiha, malezi lazima yatoke msikitini. Na hapo Mtume alikuwa akifanya kila kitu msikitini. Ilikuwa ndo mahakama msikitini, ilikuwa ndo shura msikitini, ilikuwa ndo madrasa msikitini, ndo ilikuwa ni mahala ambapo watu wanapata saadatul abadiyya ya dini na dunia na akhira. Aliposema la tamnauhunna, msiwakataze kwenda huko, lengo lake kwamba wakapate elimu na wao wawe katika wekevu wa kutambua nini kinachowahusu. Alafu wakati Mtume alipowapangia wanawake siku maalum ya kuwadarsisha, nayo ni indication nyingine kwamba Mtume alitaka suala la elimu liwe sawa kwa wanawake kama vile kwa wanaume. Sisi tunawaambia hawa watu wa human rights ambao wanapiga kelele kuhusu haki za binadamu, hawatizami hadithi za Bwana Mtume Muhammad, hawatizami katika khutba yake ya mwisho Mtume aliposema kuwauliza Waislamu, ni mwezi gani huu, ni mahala gani hapa, ni siku gani hii? Watu wakasema huu ni mwezi mtukufu wa Dhulhijja, hii ni ardhi takatifu ya Makka, hapa leo ni siku tukufu ya Arafa. Akasema basi kuna mambo muhimu nayo yatakuwa ni matukufu vile vile. La kwanza, chungeni sana kumwaga damu. La pili, Chungeni heshima, watu wasitukanane, wasiaibishane. La tatu, hakikisheni mali mnachunga mali za watu. Anaeleza haya ni mambo ambayo ulimwengu wote unakwenda mbio kuhakikisha haya mambo yanasalimika. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Damu, mali na heshima hizi zichungeni. Alama ya hatari kuzikiuka hizi. Mkitaka kuishi in peace, lazima mchunge mambo matatu haya: damu isimwagike, wala mali zisivujwe, wala heshima, watu wasikoseane heshima. Yakivunjika haya, mta live in this world in pieces, not in peace. Lazima kutavunjikiwa, sababu mmekaidi amri ya Bwana Mtume, na hichi ndicho kitu kinachowapeleka mbio watu. Mwisho Mtume alimaliza khutba zake akasemaje? Istausu bin nisai khaira fa innakum malaktumuhunna bikalimati llah, nendeni mkakae vyema, watlubu lwasiyata min ba'dikum ba'da ala sha'ni nisa. Hawa wanawake hawa tafuteni njia ya kuishi nao vyema. Suala la wanawake Mtume hakulisahau. Wao wanapiga kelele, wanatafuta usawa, usawa usiokuwa na masikio wala macho wala nyoyo. Usawa huo wanautaka wao, sijui wanataka kila kitu.